Halo.
Hello, habari ya mama.
Eh?
Habari yako mami?
Salama siji wewe.
Salama sana, iko salama.
Eh?
Nauliza iko salama?
Salama.
Mimi naitwa Rokwene kijana Liringa kutoka Langasinyo.
Kutoka?
Langasinyo, lakini niko hapa Miritini, hapa juu.
Eh.
Hapa kwa reli. Sasa mami, nazungumza na mama ya Mwafadu.
Eh. Eh.
Okay.
Wenyamala.
Sasa mama ya Mwafadu, kuna shida ametokea mahali.
Eh. Ya nini?
Sio kuhusiana na Mwafadu.
Eh.
Kuna mwanamama ingine inaitwa Mama Salimu.
Eh.
Namjua Mama Salimu?
Eh.
Ehe, sasa mimi ni muuzaji wa hizi dawa za kienyeji yenyeji, miti shamba hizi za dawa za asili hizi zetu za Kimasai, nazijua.
Eh. Eh.
Ehe, sasa hii mama inaitwa Mama Salimu ilikuja hapa ikasema inataka dawa.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hiyo dawa si dawa nzuri, ni dawa mbaya.
Eh. Eh. Ndio ambaye hiyo anataka.
Anataka dawa ni sumu. Unaona?
Eh. Hebu
Sasa najua kuna vitu
Eh.
ingine ukisikia hata wewe mwenyewe lazima utataka kujua kwani iko shida gani hadi anataka hii sumu yenye alikuwa anasema.
Anataka sumu.
Sasa nikashindwa kwani anataka hii sumu afanyie nini?
Afanye nini?
Na najua wewe si usia mtu hivi hivi mpaka uulize.
Eh.
Ikabidi sasa anamuuliza mbona anataka hii sumu? Kwani iko na shida gani? Nataka kumutilia nani kwanza? Naona?
Eh.
Akasema oh, iko mama fya, mama ya mume yangu hataki sijui nifanye nini, sijui nifanye nini, anipendi, ananichukia, kwanza hii mama hata ni mchawi. Naona?
Eh.
Sasa akasema anataka hii dawa ili niweze kumutilia hiyo story ishe, yani yeye asahaulike kabisa, hiyo habari ipotelee hewani.
Eh.
Naona?
Na wewe uko wapi hapo?
Mimi niko hapa Miritini, hapa juu, hapa kwa reli.
Hebu ningoje naja. Ningoje naja.
Unataka kukuja sahi?
Yaani nakuja kuja saa hii nije nijue.
Unataka kukuja nikueleze ama anataka kukuja kufanya nini? Sababu ni amekwasha kueleza tayari.
Sasa wewe umeambiwa na huyo mama ndio anataka sumu nitilie mimi.
Sasa nikafanya bidii, nikataka kujua hii mwanamama alikuja hapa, hii Mama Salimu inasema anataka sumu aweze kutilia mama fya yake.
Eh. Wewe hiyo namba yangu umetoa na nani?
Kwani sasa alipokuja hiyo mama wakati anaondoka, nikauliza vijana wengine hapa mabodaboda hapa kwa barabara, mnamjua hii mama?
Eh.
Akasema oh, tunamjua, anaishi huko chini, huko estate chini kabisa.
Eh. Eh.
Sasa nikasema kama mnamjua huyu mama anaishi wapi? Akasema aliolewa na kijana ingine anaitwa Chaka, ni ndugu yake Mwafadu.
Eh. Eh, mama ke Mwafadu.
Ni semeji ya Mwafadu. Sasa nikasema hii anataka kutilia mama fya sumu. Simu nitafutie namba ya hii mama, simu nitafutie hii namba ya mama Mwafadu
Eh. Halo.
niweze kuongea naye. Halo.
Eh.
Ye, nasema hivi.
Eh.
Hebu mupatie mami simu tafadhali.
Eh.
Hebu mupatie simu tafadhali. Mupatie mami simu.
Ndio simu.
Mupatie mama simu.
Eh.
Sijamaliza.
Najua huyu ni Mwafadu, nataka umueleze vizuri baba.
Sasa mama, sijamaliza kuongea na yewe.
Eh? Eh, hiyo dawa amesema atakutilia meza yake.
Anataka kutilia mifya sababu hawapendani nini?
Sasa wewe ukafanya ujuzi kuuliza watu wa mapikipiki, huyu mama anaenda ni nani? Akaambia mama akisalimu.
Ili nipate hii namba nikueleze, sababu mimi sina dambi na mtu mama yangu.
Eh, asante baba, asante.
Sipendi madambi kabisa. Hiyo mkasa mwana ikupendi.
Hanipendi.
Mulisawa ikuteta hapo zamani, mulikosana.
Hanipendi, ni mara ya pili hiyo atakufanya mara ya pili, mara ya kwanza amenitilia sumu siku.
Halo, halo.
Haya haya haya, hurira wawa. We nyanya.
Aelewe.
Halo. We mjomba Mwafadu.
Ndio Mwafadu mimi.
Hebu mpatie simu huyo mama kidogo tuzungumze naye.
Ah, namba simu.
Haya. Halo.
Eh?
Halo.
Eh. Sasa mimi nataka nije hapo
Mimi naitwa sikiliza. Haya, sikiliza basi.
Eh.
Mimi naitwa Mjukuu wa Chirau kutoka Msenangu FM hapa. Habari ya jioni nyanya.
Eh.
Hujambo?
Sijambo.
Ni mzukulu wa Chirau yuyuri cha wasiwasi kutirwa sumu mutu. Sena.
Eh.
Ni ndani ya Msenangu FM hapa, kipindi kinaitwa Bwaga Dzua na huu ni Mkuki wa Maasai. Hakuna isu kama hiyo nyanya yangu bana.
Hakuna kama hiyo.
Nimekustua tu kidogo, nimesema acha kupigia simu. Sababu enda manya mino mzukulu wo.
Oh, kwanipigira uwe.
Na umwenga kwa mwenga redioni baba ndani ya Msenangu FM. Simanyo narivira kugomba dziloni ya rero.
Na uone sasa kumina sisi na mira miaka nini niwe dawa.
Ndakurera sukari wawe usijali ukazini unaenza unga.
Mira saini no.